Upande wa Zanzibar ni
Mabadiliko ni sasa, ACT ya waadilifu, mabadiliko ni sasa.
sasa. Mimi kazi yangu imeisha, nishawatambulisha, sio? Lakini lazima tuwalete. Niwalete nsiwalete? Sasa kama itifaki inavyonitaka, kwa heshima na taadhima, nachukua nafasi hii kumleta kwenu makamu mwenyekiti wa chama chetu kwa upande wa Zanzibar, Othman.
Kuongoza nchi yetu, chama imara kwetu na kizazi chetu. Muda ni sasa, tuamue. Takwenda popote, mguu kwa mguu, anga kwa anga, ujumbe ufike, sitofia chochote mie. Kiu yangu ni kuwa sehemu ya mabadiliko katika jamii. Ungana na sisi, mwambie ungane nasi yule.
ACT Wazalendo! Jamani, hamjasikilikana bado. ACT Wazalendo! Naomba hii ifike Tumbatu, maana yake kwa mara ya kwanza wao ndo wamenitoa ukumbi hapa. ACT Wazalendo! Shusha tanga, safari. ACT Kiganjani oye! Asanteni sana ndugu mwenyekiti wa chama chetu. Nilikuwa nawaambia mwenyekiti wetu brand new bado hajatolewa yale magamba, nadhani leo hapa ndio yatatolewa. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu kwa upande wa Tanzania Bara, ndugu katibu mkuu, ndugu mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa chama chetu pamoja na wajumbe wa bodi ya wadhamini, ndugu mshauri wa chama, ndugu wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu, ndugu wajumbe wa halmashauri kuu ya chama chetu, viongozi wa ngome, viongozi wetu wa mikoa na majimbo na matawi, ndugu wanachama, ndugu waalikwa, washiriki, washabiki, asalamu alaikum. Kwangu mimi leo ni siku ya furaha kubwa sana, na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu niwashukuru kwa dhati kwanza walioandaa shughuli hii kwa mapokezi na kwa yote yaliyoendana na mapokezi, lakini niwashukuru kwa namna ya kipekee wajumbe wa mkutano mkuu wa chama chetu. Niliwaambia kwamba wajumbe watu wazuri, watu tu huwa wanataka kuwatia ila, na wameonesha kwamba wajumbe ni watu wazuri kwa kunipa kwa niaba yenu ridhaa yenu ya kuwa makamo mwenyekiti wa chama chetu kwa upande wa Zanzibar. Lakini pia naomba niwashukuru viongozi wa chama chetu kwa namna ambavyo waliendesha mchakato wa uchaguzi wetu. Wenzangu, mchakato ule umetuheshimisha na umetuweka katika daraja maalum. Tumeweka viwango na tumeweka mfano wa namna ya kuendesha mambo yetu. Katibu mkuu kaeleza vizuri, sina haja ya kurudia. Lakini moja tu nataka nitanabahishe, manake nalo pia wengine wanalisema vibaya au wanalitumia vibaya, kwamba kwenye mkutano ule Tulialika wageni kutoka nje ya nchi, na wengine katika wageni wale ni wawakilishi wa chama ambacho kinashikilia serikali Zambia. Kwa hivyo walikuwa ni wawakilishi na ni wajumbe kutoka rais wa Jamhuri ya Zambia. Kwenye mkutano ule tulialika viongozi wa dini. Kwenye mkutano ule tulialika mama zetu. Kwenye mkutano ule tulialika wajumbe mbalimbali kutoka taasisi zisizo za kiserikali. Unapokuwa na mkusanyiko huo, tulimwalika pia na msajili wa vyama vya siasa. Ye hata usipomwalika bila shaka angekuja. Unapokuwa na mkusanyiko wa namna ile, jambo moja ambalo huwezi kulichukulia kwa mzaha ni usalama wa wajumbe wote waliokuwemo katika mkutano ule. Lakini na jingine tukumbuke kwamba mkutano ule muliufadhili nyinyi wanachama wa chama chetu, na ndio maana ukawa ni mkutano kwa hisani ya wanachama wa chama chetu. Kila mtu kajikamua kwa namna yake, anajua yeye alizipata pesa wapi wa kuchangia katika kuhakikisha kwamba tunaufanikisha mkutano wetu, na ni fedha si kidogo. Unapoandaa mkutano halafu mtu mmoja tu hatujui alichokila au alichokivuta akakuharibia, huwezi kuwa kiongozi kama hukusimamia kuhakikisha kwamba fedha walizotoa wanachama wetu zinatumika vizuri na zinafanikisha lile ambalo walikusudia. Na ni kwa sababu hiyo ndio maana usalama wa kikao kile tukaupa umuhimu wa aina ya peke yake. Naomba hilo tufahamiane. Lakini jambo jingine niseme, leo si siku ya kuzungumza, maanake kwanza hichi kikao ni cha mwenyekiti wetu. Mimi nimesimama kuwasalimia tu, lakini niseme kwamba leo ni siku maalum, tarehe 2 mwezi wa 2 2022. Naam, na mimi leo nashukuru kwamba hapa mmekuja kunipokea kwa kukamilisha kofia ya pili. Na bahati nzuri huu mwezi wa pili ndio mwezi niliozaliwa. Kwa hivyo mambo mengi yameingia ya mbili mbili. Lakini niseme kwamba ilikuwa ni lazima kukamilisha hili la pili kwa upande wa chama chetu. Maana Waswahili wanasema raha ya msewe ni manganja. Bila manganja huwa ni umundi tu, haujawa msewe. Na ukivaa kanzu kwa sisi ili ikamilike lazima iwe na kofia, maana bila kofia hutojulikana kama mchungaji au unataka kwenda msikitini. Na kipindi kirefu mliponikabidhi hii dhamana ya mwanzo, wanawaambia nilikuwa kama konda yule wa hapa kwetu. Maana konda wa kwetu hata kama kuna nafasi ndani ya gari lazima mguu mmoja uweko nje. Sasa mimi nikasema siwezi kuendelea kuwa konda, miguu yote miwili iweko ndani. Lakini niseme Kwamba huu mchakato jamani umekamilika, umemalizika, safari inaendelea. Tuliingia gharama kubwa kufanya mkutano huu. Sikumtafuta Babu Duni wala kunitafuta mimi. Tulitafuta kiongozi wa chama chetu aendeleze juhudi na dhamira yetu ambayo tuliachiwa, tumerithi kutoka kwa mzee wetu. Yamesema mwengi hapa, mengi yamesemwa na mengine huko mitandaoni yamesemwa, lakini hayo ni ya kawaida. Manake katika kuchagawa kila mtu ana namna yake ya kuchagawa. Lakini jambo moja niwaambie tu, usifikiri yule anayechagawa akapanda mpaka juu ya dari kwamba ndio mwenye jini mkubwa. Wakati mwingine yule alonyamaza kimya, basi yule ndio naam, anavuma tu. Sasa haya ni machagavi yaliyobakia. Kwa hivyo kilichobakia ni kwamba uchaguzi, na tunasema muungwana ni vitendo. Tulisema tunakwenda kuchagua mmoja, tubaki wa mmoja, na huo ndio uungwana. Kwa hivyo haya yatakayotokea, yanayotokea, ama sisi la kwetu ni safari yetu. Msiogope majani mengine kudondoka. Nasema
Mabadiliko ni sasa, ACT ya uadilifu. Mabadiliko ni sasa. Tunaitetea nchi yetu. Tumeungana, tumesimama, tunaitetea nchi yetu. Tanzania.
naomba nirudie tena, tusiogope majani kudondoka. Hiyo ni dalili ya mti kukua, na ni kawaida yale yanayodondoka huwa ndiyo mbolea ya ule mti wenyewe. Majani yanayodondoka hayaui mti, isipokuwa yanakuwa nini? Mbolea ya mti kukua zaidi. Kwa hivyo la muhimu kwetu ni kwamba safari inaendelea. Lilioko mbele yetu ni safari. Kwa hivyo mimi niwaambie, nimalizie kwa kuwaambia moja tu, kwamba mmenipa dhamana hii niwatumikie. Tunakamilisha tu ile nipe nikupe. Maana yake mara ya mwanzo mlinipenda nyinyi, mkaniita, mkasema tutumikie. Mara hii nimekuja mwenyewe nikasema, jamani, mmenipa, nataka kuwapa. Kukamilisha nini? Nipe. Na ndio mahaba yenyewe hayo. Kupeana ni kikoa, si ndio anavyosema watiribu jamani? Kwa hivyo niwaahidi tu kwamba sikuja kulitafuta hili kwa sababu ya manufaa yangu. Nimekuja kulitafuta hili kwa sababu ya manufaa yetu kama chama, lakini manufaa yetu kama nchi, manufaa yetu kama taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwaahidi kwamba katika hili nitalitumikia. Tunayo mengi ya kufanya, na mimi kwa sababu ni dhamana wa ngome ya chama hichi upande huu wa Zanzibar, basi najijua kwamba na jukumu kubwa sana. Na nilipotaka kuruka niliagana na nyonga. Kwa hivyo inshallah niwaambie kwamba kwa juhudi zangu zote, kwa maarifa yangu yote, nitawatumikia kwa juhudi, kwa maarifa. Nimejipima, na ndio maana rafiki yangu mzee wangu akaniamini, bwana mshauri wetu wa chama Bwana Juma Sanani, akasema nakupa site, bora upite. Naona kwa spidi unaokuja basi ni vizuri tukifanya kazi pamoja ili tukabaki pamoja na safari ikaendelea. Baada ya kusema hayo, yaliyobakia tuyaone na tutayaona kwenye vitendo na tutakavyoendesha mambo yetu. ACT Wazalendo, nawashukuru sana, asanteni.
Yangu ni kuwa sehemu ya mabadiliko katika jamii. Ungana na sisi, mwambie ungane nasi yule.
ACT Taifa Kwanza, mabadiliko ni sasa. ACT ya uadilifu, mabadiliko ni sasa.
Rasiora. Omo, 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 omo. Asanteni sana. Sasa nimlete nsimlete? Namleta kwenu mwenyekiti wetu, mwenyekiti wa chama chetu nchi nzima, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Zanzibar yote, bara yote, si mwingine ni bado nani?
Yangu ni kuwa sehemu ya mabadiliko katika jamii.
Karibu babu.
Ungana na sisi, mwambie ungane nasi yule.
ACT Taifa Kwanza, mabadiliko ni sasa. ACT ya uadilifu, mabadiliko ni sasa. ACT Taifa Kwanza, mabadiliko ni sasa. ACT ya uadilifu, mabadiliko ni sasa. Tumeungana, tunasimama, tunaitetea nchi yetu. Tanzania tumeungana, tumesimama, tunaitetea nchi yetu. Tanzania, uzalendo wangu mie, na nchi yangu mie, na nguzo yangu mie, na chama changu pekee, uzalendo wangu mie.
Bismillahirrahmanirrahim. ACT Wazalendo, shusha tanga, pandisha safari. Asanteni waheshimiwa makamu mwenyekiti Mama Dorothy, Mheshimiwa makamu mwenyekiti na makamu wa rais, leo nkimtania nkimwita double makamo, makamo, makamo omo. Waheshimiwa wote viongozi wa kamati kuu, halmashauri kuu, wa mkutano mkuu, wa mikoa, matawi, majimbo, salamu alaikum. Kama kawaida yangu, kuna kitu kimoja kila nikisimama huwa nakikumbuka. Kibanda hiki hivyo hivyo mlivyokaa, Alisimama marehemu mkafurahia kuwa mwenyekiti. Sasa na mimi leo nasimama hapa, naomba tusimame angalau dakika moja tumkumbuke mzee wetu, na dua zisomwe wale wanao fedhi zao. Asanteni na washukuru. Sasa mimi nimepata butwa, sijui niseme nini, kwa sababu makamo kamaliza kila kitu. Na siku nilokwenda kwa makamo nikamwambiwa sisi tumekubali uwe makamu wetu wa rais. Akasema mimi sijui siasa Babu Duni, lakini naona karibu atashinda. Maana siasa zake anashusha majani ya mti, anasema lugha mbali. Mungu atubariki. Cha kwanza nitoe shukurani, na mara nyingine hii shukurani huonekana ya kawaida, lakini wengine inatoka moyoni hasa. Shukurani kwa wajumbe wa mkutano mkuu, shukurani kwa viongozi wangu wa kitaifa, shukurani kwa viongozi wa mikoa, maana bila wao wangesema hawendi kule Dar es Salaam, jeuri ingenitoka. Lakini shukurani kwamba wamesema pamoja na umaskini wetu, chururu si ndondondo, na mkutano umefanyika kwa mbwembwe na shamra shamra, na mwishowe wakapiga kura. Sasa bwana Ado kuna machache hakuyasema, mimi nataka kuongeza. Ile kura ilivyopigwa imepigwa kuliko vile inavyopigwa na CCM na SMZ hapa. Ilikuwa hamkai tu ukamwambia mpigie fulani. Unatoka mbele unakwenda kwenye kisanduku unajificha huko, alafu unakujatia kwenye sanduku, kama vile tuko tunapiga uchaguzi mkuu. Halafu ukishamaliza hurudi ndani bwana, ukapiga mara mbili. Unaambiwa si ushamaliza, haya njia yako hii. Na ilikuwa wazi, si kama kuna kificho. Kwa hivyo kilichotokea kilikuwa ni wazi na uchaguzi wa kuaminika. Nimeshinda si kwa sababu hodari kuliko wengine. Inawezekana kabisa kwamba kuna watu wana uwezo kuliko mie, lakini kwa sasa ni mie. Sasa ilopita si ndwele. Tumeshapata mwenyekiti wa chama, tumeshapata makamu mwenyekiti wa Zanzibar, na naye Mama Dorothy ambaye ametulea kwa mwaka mzima kutushikia nafasi hii. Kwa pamoja sasa tumemaliza transition, yaani mpito wa uongozi wa kitaifa. Sasa tuna chama na uongozi uliokamilika wa kitaifa. Ndugu zangu, wanachama wenzangu, kazi tulionayo sasa ni kujenga chama, kutetea haki zetu ili na sisi tupate heshima. Mimi Babu Duni mmenzoea, na juzi kuna mtu mkutano mkuu akaambia hii babu ya uzee au babu ya nini? Kuna kitu katika wataalamu wa utawala wanaita power distance, yaani masafa baina ya utukufu na wale unaowaongoza. Mimi Nilivyosomeshwa kwamba kila ukiwa karibu ndipo watu wanapoweza kukukaribia na wakakwambia hata lile usilopenda. Kwa hivyo jina Babu wanajua tunaotoka kwetu ni kwamba tangu mdogo nimekuwa naitwa Babu, imekwenda mpaka sasa imekuwa ndo jina langu kitaifa. Sababu kuitwa kuwa babu, nilikuwa siwezi kumuita mtu jina, kwa hivyo naogopa kuambiwa sina heshima. Kwa hivyo Juma, kamwite babu yako fulani bin fulani. Mkifika nikimtizama, la, huyu ni babu unaitwa. Sasa babu unaitwa babu, maskini na wenzangu akawa wananiita babu. Kwa hivyo msione tabu, pamoja na heshima ya uwenyekiti, endeleeni kuniita babu. Ninachoahidi ni kushirikiana na viongozi wenzangu na wanachama kujenga chama chetu, na nafurahi kwamba nina sahibu zangu hapa viongozi wa chama mpaka Kahama. Yuko mama wa Kahama, nilimuona, yuko wapi? Huyo hapa katoka Kahama kaja kutusaidia kusherekea. Kuna mwingine Juma Ramadhani anatoka Kigoma, huyo hapa. Yaani kwa bahati nzuri kuwa mwenza wa chama cha CUF kati ule na cha sasa cha ACT ni kwamba mie ni mwenyeji pande zote. Kila alonisalimia mkutano mkuu anaambia babu unakumbuka? Anaambia we wapi? Ah, kule Tabora. Ndo pale tulipokuwa mahali fulani. Kwa hivyo ni mwenyeji wa kutosha. Nachojaribu kuambia Watanzania ni kwamba nitafanya siasa bara na nafahamika, nitafanya siasa Unguja na nafahamika, nitafanya siasa na Pemba kwa sababu nako nafahamika. Na walonipigia kura ni wote kutoka Pemba, kutoka Unguja na kutoka bara. Kwa hivyo mie ni kiongozi wa kitaifa, nitashirikiana na nyote na muda wangu wa maisha uliobaki, asa Mungu tutaingia serikalini kabla sijafa. Wajibu tulonao hivi sasa ni mambo mawili. Kubwa ni kutafuta fedha, na bahati nzuri tumepata mpango wa ACT Kiganjani. Sasa tusidharau, narudia tena, chururu si ndondondo. Kama unaweza 2000 nunua 2000. Kama unaweza 5000 nunua 5000. Kama unaweza 200,000 basi jikakamue. Lakini kila mmoja ashiriki, na huko mnakokwenda iwe ni kampeni. Bwana we ushakata, bwana we ushajisajili, bwana, ili huu ujumbe wende. Maana mkutano mkuu kwa 2025, uchaguzi mkuu, lakini si mbali. Kesho kutwa utaanza uchaguzi wa serikali za mitaa kule bara, na baada ya mwaka uchaguzi. Kwa hivyo tunahitaji fedha na hatuna mjomba wala shangazi, ni sisi wenyewe tulikwama, hatuna fedha, tukaambizana, tumechanga, tumefanya jambo letu. Jambo langu la pili ambalo nililisema mara nyingi nilipokuwa na mgotoa makamu akiwa rais, makamu wa rais, kwamba tumedharau. Sasa tushasahau, hatuendi tena kutafuta vitambulisho. Tunaona kama yamekwisha. Wenzetu CCM utukufu anaupenda. Tafadhalini, ngao yetu ni kuwa na vitambulisho. Alonacho, alofikia umri. Narudia tena, twendeni tukavitake vitambulisho, ni haki yetu kisheria na kikatiba. Mnapopata matatizo, wakati ule nilikuwa makamu, sasa mwenyekiti, rudini mtuambie, msinyamaze kimya, sheha gani anawasumbua? Hakuna sheha Hakuna mkuu wa mkoa, hakuna mkuu wa wilaya mwenye haki ya kutuzuia kupata vitambulisho. Hakuna, hata rais hana. Tuambizane, tutafuatilia ili tuone kwamba 2025 tunafanya uchaguzi wenye amani, ulio wazi, ulio wa haki. Leo si siku ya kusema sana, mumekaa mmechoka, jua kali. Wajibu wangu mimi ni kushukuru na kuomba msaada wenu. Msiniache kina Babu Jusa, kina Mansuri. Endeleeni kunambia nisiyoyapenda, maana huko ndo kurekebishwa kwa makosa ya mtu. Wale wenzangu walokuwa ni wasaidizi wa Mheshimiwa Hamadi Masudi, uchaguzi umeisha. Mumesema mulosema, aidha kwa mdomo au kuandika, sina kinyongo. Rudini tena, ulimpenda hakupata kura za kutosha, nimepata mie, lakini chama ni chetu sote. Wala usidhani kwamba babu kanijua kwamba mie ndo nilomtukana ukafikiri mimi nyote wangu wote. Sina mkubwa, sina mdogo, sina karani, sina msimamizi, wote ni wafanyakazi. Bila nyie mie siwi tena na maana. Lazima waweko watu na wafanyakazi wenzangu wa makao makuu. Kwa hivyo msijiogope kitu kwamba babu huyu anakuja na hasira. Wengine wakifikiri nikifika nitafukuza mtu. Kwanza sina madaraka ya kufukuza, lazima nifuate taratibu za chama. Kwa hivyo nawaomba tushirikiane, tujenge chama chetu ili tuwe tayari kwa uchaguzi mkuu. Nawashukuru sana wale waliosafiri kutoka mabara, murudi salama. Wengine maskini wamekuwa wakinipigia simu kwamba babu, tumeshafika makwetu. Kuna mmoja anaambia babu, kufika Dodoma gari letu likaharibika, ikabidi tulale tupande tena. Anatoka Hanang siku mbili, lakini jana ananiambia babu, nishafika na kutakia heri. Ubinadamu ndo unatufanya tuwe binadamu. Siku moja nilikuwa nahutubia mahali nikawaambia, kinachonisikitisha na huruma yangu ni kwamba sijawahi kumuona simba mwenye njaa akala mwanawe. Sijawahi kumuona. Pamoja kuwa anafukuza kila mnyama, hazunguki akasema leo utanitambua. Huwaje? Huwaje sisi wanadamu tuwane wenyewe kwa wenyewe? Huwaje? Kwa nini? Kwa nini tuwane kwa sababu ya uchaguzi? Why? Hicho ni kimoja kilichonilazimisha kubaki kwenye siasa mpaka sasa. Lazima nchi hii ifike siku tunaheshimiana, tunatambuana bila kujali umetoka wapi. Hakuna kitu kinanichukiza kama kumwoteza mtu kidole, wewe Mpemba. Kama na madaraka ningefanya sheria kufuta hili neno. Sisi ni Wazanzibari. Mimi babangu mzazi nilipokuwa naulizwa kabila yako nini, akanambia sema we huna kabila. Na kweli sina. Ukiniuliza mie kwetu Kibeni ndo kwetu, sasa nsemeje? Sasa iwe dhambi kwamba mimi natoka Kibeni? Kwani mimi nilitaka? Samahani, ni pengine ilikuwa babangu ishalewa ndo jamii. I didn't choose. Sikuchagua. Kwa nini mwingine umdhalilishe kwa kuwa katoka mahali fulani? Sisi ni watu. Basi chengine ni matakwa ya maisha yako. Nawatakia heri, Mungu atuzidishie umoja, inshallah tutafika. Asanteni sana.
Ni kuwa sehemu ya mabadiliko katika jamii. Ungana na sisi, mwambie ungane nasi yule.
ACT Taifa kwanza, mabadiliko ni sasa. ACT ya uadilifu, mabadiliko.